Bila kusahau ndugu zangu Waislamu, tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, katika miezi ile mitukufu minne ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaifanya kuwa ni mitukufu katika ulimwengu huu. Katika kumbushana ni kwamba maasi yoyote ambayo mja atayafanya, basi dhambi zake zitakuwa ni kubwa. Pia vile vile thawabu hata ndogo atakayoifanya katika miezi hii, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atamjalia ujira uliokuwa mkubwa sana, kwa sababu ujira ule uendane na utukufu wa miezi kama hii. Mwezi wa Rajab ni utangulizi wa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikishatoka Rajab inaingia Shaaban, na hapo tunaingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na mwezi mtukufu wa Ramadhan kuna mambo yanaharibu saumu, na katika mambo hayo ni kudhulumu haki za watu, ni kufanya miamala katika njia ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaishushia ghadhabu zake. Kwa hiyo katika kuepusha mambo haya yote, tusije tukaingia katika dhambi, katika ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuishi maisha ya kiucha Mungu. Basi mafundisho ambayo tunapeana, tukaambizana au tukakumbushana katika darasa kama hizi, tuyajue na umuhimu wake. Ukiachilia mbali na ibada za sala, za kufunga, basi na upande wa muamala unashika sehemu kubwa sana katika maisha yetu, unashika sehemu za thawabu, unashika sehemu ya maasi. Kwa hiyo tujitahidini yale tunayofundishana tuyafanyie kazi katika mwezi huu wa Rajab. Tukiingia mwezi mtukufu wa Ramadhan, tuwe tuko katika hali iliyokuwa nzuri, tunafanya ibada zetu, Allah anazikubali. Pia miamala yetu Allah anaizidisha baraka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, pia baraka iliyopo katika miezi hii mitukufu kama mwezi mtukufu huu wa Rajab ambao tuko ndani yake.
ISTIQAMA Swahili TV, busati la elimu na hekima.